Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Yes, tuko live hapa, tuko katika usiku wa uzinduzi listening party ya Marioo, albamu yake ya The Godson. Baba Levo amefika hapa, Mfalme Majumba. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na hili swala. Baba Levo, kwema?
Yeah. Bwana, mimi niko vizuri sana, nashukuru Mungu.
Okay.
Tumefika kwa ajili ya kuja kumsupport Marioo. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mashabiki wengi lakini wana marafiki wengi tukiwemo na sisi, so tumekuja kuona the Godson ni nini ambacho kiko ndani yake. That's why tuko here.
Sawa sawa. Na uzuri Marioo amealika wasanii wengi sana hapa.
Yeah.
Nimefurahishwa kuwa amekutanisha hata ile top 3 pia alikuwepo Alikiba, Harmonize, Diamondplatnumz pia.
Yeah.
Anaweza akawa ni miongoni mwa wasanii wenye bahati kwa kukutanisha wote eneo moja.
Unajua kwanza moja kati ya vitu ambavyo natakiwa sisi sasa hivi tuwekeze nguvu kubwa ni kwenye kumaliza makundi. Tuweke nguvu kubwa kwenye kukutanisha watu, kufanya kazi pamoja, kufanya kazi kwa urafiki, kwa undugu na kuepuka swala la kufanya kazi individual, kwa sababu tumeona wenzetu wameshirikiana, wameweza kupiga hatua. So na sisi lazima tushirikiane ili tupige hatua.
Sure.
TX Dula, TX Job, lazima tushirikiane tupige hatua kwa pamoja, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, au sio bwana, bila ushirikiano hatuwezi kwenda.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa ungezishusha na chini sasa.
Cheki.
Sasa wewe tena ndo mfupi sasa TX sasa.
Bora kuchechemea.
Wale, I'm so happy kumuona TX Dula bwana.
B level.
Mimi ni moja kati ya shabiki wake mkubwa sana TX Dula. Talent yake ni kubwa.
Sure.
So mimi ni moja kati ya mashabiki wa mbele kabisa wa TX Dula. Vipi baba,
Sahihi kabisa.
Bwana, nimefurahi kabisa kwanza kusikia habari.
unaona umefika? Hebu ngoja nimuhoji, nimsaidie kumuhoji.
Haya, hamna shida, tuondoke.
Bana, ni kitu gani ambacho kimekuvutia kufika hapa leo kwa Marioo?
Marioo kwanza mtu wangu wa karibu pia.
Marioo.
Ni mtu ambaye naweza nikampigia simu muda wowote.
Wewe na Marioo.
Ukiachana na Paula.
Kwa hiyo imekuvutia, bora uje umsupport pia.
Kabisa kabisa.
Okay, that is very nice. So enjoy the game. Bane, TX Dula mwanangu, jembe kabisa. Haya, tuendeleeni sasa.
Sawa, okay. Baba Levo, hatujamaliza hata wiki nyingi pia.
Yeah.
Harmonize alifanya interview na waandishi wa habari akaizungumzia tuzo za Grammy kwamba huwezi kupata kwa kusalimia watu. Anafikiri uliiona hii, tunaomba neno lako kwenye hili.
Yeye ameipata kwa kufanya nini? Wewe unaweza ukasema mwenzako anasalimia watu hawezi kupata. Yeye sasa au ameacha mziki? Kwa sababu kama yeye yupo kwenye mziki na hajapata Grammy na hasalimii watu, tafsiri yake ni kwamba hata yeye hajui njia ya kupata Grammy. So hawezi kuzungumzia mtu mwingine namna alivyokosa Grammy. Kwa sababu Harmonize, ukimwangalia kwa this time, namna alivyo na alivyokuwa WCB, kwa mimi upande wangu ukiniuliza, mimi naona ameshuka vibaya mno. Yani ni kama hakuna ambacho kinastua tena ya kutoka kwake.
Kwa nini?
Si unaona jinsi ilivyo Harmonize yule tofauti sana na Harmonize huyu. Alipotoka WCB kidogo alikuwa wa moto, lakini siku zinavyozidi kwenda anapotea. Kwa hiyo yeye Grammy ndo ataisikilizia kwenye ndoto, sio kwenye redio, kwenye ndoto.
Sawa sawa.
Hawezi kupata Grammy.
Baba Levo, watu wengi sana sasa hivi wanashangaa kilichotokea kati yako wewe na Shilole kwa sababu umekuwa unamuita majina tofauti tofauti kama Kibonge na watu hawajui tofauti yenu imetokana.
Kwanza mimi sijamuita Shilole Kibonge. Hamna sehemu yoyote nimemuita Shilole Kibonge. Kwa hiyo
Kwenye post yako kuhusu Nuhu Mziwanda
okay, kuna sehemu nimemtaja Shilole.
ulisema mdogo wangu Nuhu, usilielie sana, usimlilie kibonge huyo.
Sawa, kwa nini wewe umetafsiri kama kibonge ni Shilole?
Na post ya Nuhu alikuwa anamlalamikia Shilole.
Na sasa kwani vibonge ni yeye Shilole peke yake? Vibonge wako wengi. Kwa hiyo sijamzungumzia Shilole, na haya ndio makosa mengi yanayofanyika na online TV nyingi. Na tafsiri. Na mkitafsiri tafsiri yake mnajitengenezea mazingira ya kushtakiwa.
Okay.
Kwa sababu mtu kwa mfano mtu akisema Kirandage, afu ukaja kutafsiri Baba Levo kamsema mtu fulani, mimi nikikushtaki kwamba sijamsema huyo mtu, hakuna mahala popote ambapo utajitetea. Mtu akisema Mwambino, wewe ukasema ni Diamond, ina maana tafsiri yake kama hauna ushahidi popote kama Mwambino ni Diamond, unaingia kwenye matatizo. Sema kwa sababu online nyingi zinafanya kazi kwa mazoea, zinaamini haziwezi kushtakiwa, haziwezi kufanyaje, lakini mnatakiwa kujua kitu kimoja. Online TV zinakuwa zinapata hela, kwa watu wanaanza kuanza kuzitamani hela zenu. Kwa unaweza ukajikuta ukapigwa shoti moja tu, ukajikuta umechukua hela mapato yako ya miaka mitatu minne.
That why vijana wangu wa 7 Media nimewakataza kutafsiri. Kama mtu ameandika ni Mwambino, wewe endeleeni na Mwambino hiyo hiyo.
Kibonge ni nani uliokuwa unamaanisha?
Sahihi kabisa.
Sasa hapo ungeniuliza Kibonge ni nani, ndio ongeza kupata majibu. Sasa kwa sababu ulishatafsiri sikwambii.
Okay, ni nani?
Baki nayo hiyo hiyo.
Okay, na issue yako na Ibraah ipo vipi?
Okay, lakini
Maana tumeona Ibraah akilalamika sana.
Ibraah ni bwana mdogo, Ibraah ni bwana mdogo sana, bado ni msanii mchanga. Bado imeshindikana kutoka kimziki. Bado anakwama, bado kuna vitu vingi ambavyo anafanya ambavyo haviwezi kumpa heshima kama msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi nikimsikia Ibraah anamlalamikia Diamond naona ni mtoto anamlalamikia babu. Wake Diamond yule anamzidi ni ukubwa wa ardhi na mbingu. So for me, let me tell the truth. Ibraah afanye mziki wake, ajitafute kwanza mpaka apate hit ambayo itampa level ya kuitwa msanii mkubwa. Kwa sasa hivi bado ni msanii mdogo sana.
Sawa, Baba Levo.
Unafikiri labda anakwama
Na ndio maana ukimkagua Ibraah vizuri kwenye akaunti yake, ukimkagua leo hii, leo tarehe ngapi?
20 na nane.
20 ngapi?
28.
28. Ukikagua akaunti yake, mimi niko tayari kama tuende naye mahakamani, tuende naye mahakamani. Huwezi kukuta hata kuna milioni 300. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bado, yani bado analingana na hata mimi anifikii.
Sure.
Umeelewa vizuri? So
Unafikiri labda anafeli sehemu gani?
nadhani management yake bado kuna baadhi ya vitu haijaweka sawa ambavyo mashabiki wanataka, au labda aina yake ya mziki. Unajua lazima ubadilishe badilishe mfumo ili kuweza kuendana na kujitafuta upate sehemu uclick.
Sawa sawa.
Yeah.
By the way pia Baba Levo tunaisikia album ya Zuchu inaweza katoka katika huu mwaka. Naona siku zinazidi kusogea. Pengine kadri ya matukio haya yanavyotokea ndo kuichelewesha album ya Zuchu pia.
Hapana, Zuchu albamu yake iko tayari. Nadhani unajua management ya Wasafi namna ambavyo inaendesha vitu vyake, haendeshi kwa kukurupuka, kwa kufuata tu maneno ya watu, inaendesha kwa kufuata mifumo ambayo ukipeleka kitu kita click na watu watapata hela. That enough. Yeah.
Sawa sawa. Kwa tutegemee kwenye huu mwaka.
Kwa nilivyomsikia Zuchu alisema mwezi wa 12, lakini sidhani kama itakuwa hivyo kwa sababu sijaona ile mihemko ile pressure ile ya nanili ya album ya Zuchu. Yes.
Sawa sawa.
Na.
Wakati inafanyika party siku ile ambayo inazinduliwa Wasafi Festival pia ilipigwa ngoma ya Marioo na Diamondplatnumz. Lakini kwa usikivu wangu nilikuwa naona kama Platnumz alikuwa anafanya kama voice over fulani hivi. Kweli ni wamerekodi ngoma Marioo na Platnumz?
Wewe unapenda sana kufanya kusikia voice over, kusikia nini, lakini mimi nachokiamini kwamba kama amefanya ngoma itatoka ngoma, kwa sababu Diamond hana utani kwenye muziki. Anaamini kwamba Marioo ni msanii mzuri, Diamond ni msanii mkubwa. Tofautisha hiyo.
Sure.
Kuna msanii mzuri na msanii mkubwa.
Sahihi.
Au sio bana? Yes. So wakutana msanii mzuri na msanii mkubwa wanaweza kutoa kitu kikubwa zaidi. Au sio bana? Kwa sababu Marioo ni bingwa sana kuandika mashairi na kila kitu. Diamond ni bingwa wa kupinduka. Anaweza kupiga mipinduko na kila kitu, maana vitu vyake vingi huwa vina hit.